Habari zenu. Hiki kikao kilikuwa kinahusu mpaka watoto wenu, kwa kuwa wameenda shule, mtawafikishia ujumbe. Nimeleta taratibu na sheria mpya za nyumba yangu kwa wapangaji, na hapa inabidi nisikilizwe tu, hamna namna.
Haya, tunakusikiza baba mwenye nyumba, karibu.
Hey, wala wewe una akili, na kila nitachokisema hapa kitekelezwe vile vile, bila kupendishwa, bila kuleta maneno mengi. Sitaki ushauri hapa. Atakayeona hawezi, milango ipo wazi, anaenda kutafuta kiwanja chake naye ajenge, ajue bei ya mchanga na tofali. Sasa ni hivi, nimesemaje? Nasema hivi, sheria namba 1, afu inakuhusu sana wewe, ni marufuku kulala usiku ukakoroma ukawapa kero wenzio. Hiyo ni marufuku. Hiyo notice nje nje. Yaani hiyo sitouliza mara mbili mbili. Haijalishi umelipa kodi miezi 6 au 7, ukikoroma usiku umehama nyumba hii, umehama. Naeleweka jamani hapo? Wewe dada, naeleweka hapo? Sheria nambari 2. Marufuku kipindi hiki cha jua kali la Dar es Salaam kuwasha redio mchana. Uta interrupt masikio ya watu, marufuku.
Hey. Sheria mpya.
Marufuku, si unaeleweka hapo? Redio mpaka jua lipungue, ili jua likipungua ili at least mtakuwa mnasikiza mchana. Sasa hivi mnasikiza usiku tu. Tena miziki ni blues ili kidogo usibuguzi buguzi watu. Sheria namba 3 na ya mwisho, na hiyo ndio izingatie sana sana sana. Jamani, naomba hii muizingatie. Najua wewe utakuwa na mpenzi, wewe bwana John, wewe dada utakuwa na mpenzi na wewe pia. Na michepuko na kila kitu, potelea mbali. Swala la kufanya jambo lenu, au sio bwana? Pale mnataka kuijaza dunia, lazima mniandikie barua.
Wewe unaumwa eh?
Mnitaarifu. Barua?
Unaumwa, tushakusikiliza vya kutosha.
Mnitaarifu nikiwa baba mwenye nyumba.
Wewe nani kwenye maisha ya watu? Kwani unatulipia wewe, tunalipa wenyewe?
Mnaita jeuri.
Tunasema hivi, baba ya masharti yako peleka kwingine, hapa umenoa.
Nimesemaje? Mimi nimemaliza.
Hii! Eti hamna kuwasha redio?
Mimi nimemaliza.
Si ni redio unatulia wewe? Umeme unatuwekea wewe?
Swala la kufanya jambo lenu mkiwa wawili. Mkiwa wangapi? Wawili. Lazima mniandikie barua au mnipigie simu mnitaarifu kwamba baba mwenye nyumba ndo tunaenda kufanya jambo letu. Nawaambia muendelee ama msiendelee, hamtaki mnahama.